Ni Juni 6 mwaka 2022 ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameshuhudia utiaji saini wa mikataba ya mradi wa maji wa miji 28, tukio lililofanyika Ikulu Chamwino mkoani Dodoma. Baada ya kumaliza utiaji saini ukafikia muda wa kuzungumza, na hapa nimekusogezea ufahamu alichokizungumza Waziri wa Maji Juma Aweso, ambapo alipendekeza mkurugenzi wa manunuzi wa wizara hiyo Dr. Christopher Nditi kupewa shilingi milioni 10 kama kifuta jasho kwa kazi nzuri anayoifanya na timu yake katika kutekeleza miradi ya maji.
Mheshimiwa Rais, umetupa maelekezo sisi Wizara ya Maji. Umetuelekeza kwamba ipo miradi miaka ya nyuma ikiwa ikijengwa inatoka maji kipindi tu kiongozi anapofungua, akiondoka anaondoka nao maji yake. Mheshimiwa Rais, umetupa maelekezo utekelezaji wa miradi ya maji kutumia fedha nyingi kuliko uhalisia wa mradi wenyewe. Mheshimiwa Rais, nimesimama hapa, hakuna sikio lolote duniani lisosikia vinywa vingi vikisema pamoja. Mheshimiwa Rais, baada ya maelekezo yale tulikusikia, nikakaa na wataalamu wangu tumezungumza. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, watendaji wetu wana morali ya kazi na ni watendaji wazuri juu ya utekelezaji wa miradi yetu ya maji. Mheshimiwa Rais, sisi viongozi wa Wizara ya Maji tulikuwa wakali sana tukimuona mtendaji au mkandarasi anapofanya uzembe. Leo nitumie nafasi hii Mheshimiwa Rais kumpongeza mkurugenzi wetu wa manunuzi Dr. Nditi, dhati ya moyo wangu. Simama. Amefanya kazi kubwa, amefanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa Rais, kwa ruksa yako tunaomba sana huyu bwana apewe zawadi walau milioni 10 akafute jasho kwa kazi kubwa na nzuri aliyoifanya na timu yake. Amekuwa imara. Tunapozungumza mradi wa trilioni 1 kwenye swala la manunuzi, ndugu zangu, sio jambo jepesi. Tusimsifie mtu tu baada ya kufa. Niliwahi kusema ukimuona kobe juu ya mti amepandishwa apandi mwenyewe. Leo tunaipongeza wizara, lakini kuna watu chini wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri. Hongera sana Dr. Nditi pamoja na timu yako na watumishi wote wa wizara yetu ya maji. Lakini kwa namna ya kipekee nimpongeze sana naibu wangu waziri Mary Prisca Mahundi. Unafanya kazi kubwa, unafanya kazi nzuri sana. Nimpongeze baba paroko wetu wa Wizara ya Maji Engineer Anthony Sanga. Huyu si katibu mkuu tu, lakini kaka yetu mlezi Mheshimiwa Rais. Naibu wetu katibu mkuu wa wizara yetu ya maji Mama Nadhifa Kemikimba. Huyu tumempa jina, anaitwa STK. Sheria, taratibu na kanuni. Wakina mama wanaweza mama, ukiwapa nafasi. Tuwapigie makofi mengi sana wakina mama. Mheshimiwa Rais, mradi huu baada ya kutupa maelekezo kwamba miradi mingi inatekelezwa kwa fedha nyingi, tulitoa maelekezo kupitia kwa huu mradi. Mradi huu ulitakiwa kutekelezwa miji 16 bara na mji mmoja Zanzibar. Mheshimiwa Rais, maelekezo yako leo yamekuwa chanya. Badala ya kutekeleza mradi miji 17, tunakwenda kutekeleza maji miji 28. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.